Jambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Waso TV, jina langu ni Lewis Mutwiri, Sauti Komavu, na leo tuko na mahojiano moja kwa moja na mwakilishi wodi wa Bulapesa Honorable Ndindi Nyoro ambaye aliweza kupata kiti na leo tuko naye hapa. Ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe, atueleze alipokwenda na anafanya kazi gani.
Kwa majina anaitwa Mheshimiwa David Nyoro Waithaka. Mimi ndiye Mheshimiwa wa Bulapesa Ward. Siku ya leo niko na furaha kukutana na Waso TV ndio tuweze kuongea maneno ile inahusu Bulapesa na pia hata Isiolo kwa jumla. Karibuni.
Shukrani za dhati mheshimiwa kwa kuungana nasi kwa kuweza kuitikia wito wetu. Kwa sasa tunaingia moja kwa moja kwa mjadala wetu ambaye kuna yale manifesto ambayo uliweza kupatiana katika ungeweza kuwafanyia pale wakazi wa Bulapesa ama tukipenda tuite ward ya Bulapesa. Hayo manifesto kweli umeweza kukamilisha mangapi pale ama ni mangapi yako kwenye barabara ambayo unaweza kuwa unatekeleza?
Asante sana Bwana Lewis. Kuna kitu ambaye tuliambia watu kwa manifesto yangu ambaye tutaweza kuwatimizia. Tuliongea maneno ya titles, tuliongea maneno ya basari kugawa kwa usawa, tuliongea maneno ya rehab, vijana wetu wale ambao wameingia kwa madawa ya kulevya na zinginezo. Wacha niseme ya kwamba ndio mtu aweze kufaulu, there are very many actors ambao wanakuwa involved. Kuna serikali kuu, kuna serikali ya county ambao ndio tunafanya kazi na wao wakati mwingi, na wacha niseme kwa ukweli, hata kama hatuja achieve yote, unajua hii ni mwaka wa kwanza na nusu ambayo tuko, kuna kitu tumeweza kuaccomplish. Kama sasa wakati hii Bulapesa kunafanyiwa maneno ya survey, ndiyo barabara hata ziweze kupanuliwa, kwa vile tulikuwa tunataka Bulapesa ikae kama pahali kwingine hapa Isiolo ikae kama Wabera, kuwe na streets hata lighting, barabara hata ziwekwe hata kama ni kapro, kwa vile tunajua ile baraka inaweza letea watu. Na wacha nishukuru sana, niseme watu ya Bulapesa, tulikuwa tunaambiwa mbeleni ya kwamba sisi ndio hatutaki maendeleo, lakini sasa watu wamejionea wenyewe wakati ule wamekuja Bulapesa kufungua hiyo mabarabara, hata wananchi wenyewe Bwana Lewis ndio wanaongoza hizo barabara zifunguliwe, kwa vile tunataka tukiwa tunasimama kona moja tunaona barabara, tunakuwa tunaona unaweza enda mpaka town ukiwa bila shaka unafika na biashara tuweze kuanza huko, kwa vile kama wakati ya kampeni ilikuwa nasema hakuna hoteli ambayo iko nzuri na iko upande ya Bulapesa. Hizo barabara zikifunguka, biashara zitaweza kufunguka, na ni ombi langu pia kuwe na barabara bypass ambayo inapitia Bulapesa, kwa vile mnaona hapa ukifika hapa town kukiwa na jam ama kuwe na kitu imefanyika, Isiolo inakaa kama imesimama, lakini kama tunaweza kuwa na bypass ambayo inapitia Bulapesa, italeta maneno mazuri, italeta biashara, italeta hata security. Najua wakati ule barabara ziko hata na iko na mataa, si tayari security imekuwa solved. Kwa hivyo tuliongea maneno ya rehab, kwa vile vijana wetu kweli wamepotelea kwa dawa za kulevya. Juzi nilikuwa nimeenda kuongea na chief officer ambayo anahusika, anaitwa Madam Bisharo, a very wonderful lady who is ready to work for the people of Isiolo. Tulikuwa tunajadiliana, tunasema hata kama rehab haijatengenezwa, kuna pahali kwingine vijana wetu wakiwa wanaweza chukuliwa hata kadi hii za Hii ni SHIF siku hizi, ile ambayo zamani tulikuwa naita NHIF. Kuna some other pahali kwingine ambako wako na rehab na wanachukua hizo card. Waweza lipia vijana wetu kama county, wengine wapelekwa wapi, tukiwa tunajadiliana vile rehab itajengwa. Kwa hivyo vitu zingine they require a lot of money na ni long term. Kwa hivyo hiyo maneno iko na nashukuru hiyo ni maneno, unajua governor ndio amechagua akina Bisharo na wengine, si ni kweli? So wakati ule vitu kama hizo inafanyika ni governor, si ni kweli? So tunashirikiana vizuri ndio vijana wa Bulapesa, na si Bulapesa tu, hata hii Isiolo. Kuna maneno tulikuwa tunaongea maneno kuhusu vijana, na mimi na congratulate sana vijana wa Bulapesa, maneno ya training. Ukiingia nini hii polytechnic yetu iko hapa Uhuru, vijana wakati ile imefunguliwa wamejienroll na ile nini, hata space ndio inakuwa kidogo kidogo, na wakati ule vijana wetu watapata ujuzi. Unajua mtu akiwa na ujuzi, si unaona kama Germany they want drivers, mechanics, na kama mtu hana ujuzi tutakuwa tunasema kazi hakuna, na ni sisi hatuja empower vijana wetu. So the polytechnics sasa zinaanza kufanya kazi. Unaona, kuna polytechnic ingine na sijui ni hiyo tutauliza, tulisema Kena pia kujengwe polytechnic hiyo, kila ward inakuwa iko na polytechnic. Kwa vile hiyo tukifanya namna hiyo ndio itaweza kutusaidia vijana wetu kuwatoa kwa umaskini, because kama huja empower mtu na skills, sasa huyo mtu hawezi jisaidia vizuri. Na pia tunataka hata vijana wetu wapate ile kazi ambaye ni kazi ambayo iko pia na heshima. Unaona, na tukitaka wapate hiyo iko na heshima, lazima tuwapee hizo skills ambazo, na polytechnic siku hizi is the way to go. Wale ambayo walijua hiyo siri zamani, they are the richest people in Kenya. Kwa hivyo nasi sisi kwa vile tunajua maneno yale yatakuja hapa Isiolo, na tunataka vijana wetu waweze kupata hizo skills na hizo kazi ambazo zitakuja Isiolo. Kila mtu anajua this resort city kuna vitu mingi zinakuja. Sasa we must prepare our young men vile vile wataweza kupata hizo kazi. Si mnaona kama sisi kama county assembly na governor, serikali ya Isiolo ikiongozwa na governor, kama county assembly tumetoa pesa mingi ya kutengeneza wapi? Abattoir, kwa vile hiyo tunajua itaweza kuokoa watu wengi wa Isiolo, because ukiangalia, si unaona vile kulikuwa na njaa, ile ilikuwa na jua. Isiolo tulipoteza a lot of billions juu ya mifugo yetu kukufa, na kama tungekuwa na abattoir kama hii sasa ambayo imebaki kidogo ianze kazi, hiyo maskini watu wetu wako naye hawangekuwa nayo. So it was a priority even for us when the governor brought hiyo request tumpe pesa ipelekwe abattoir, kama county assembly tulikubali mara moja.
Mheshimiwa, kwa kuweza kueleza kinagaubaga ambayo maneno ambayo yanaweza kufanyika pale Bulapesa. Kusema kweli, tumeona pale barabara zimeanza kupimwa. Kama pale we mtazamaji unaweza pita pale, unaweza kutazama pale barabara zimeanza kupimwa, na hapo jinsi umevyosema kweli biashara itaweza kuwa ikinoga na kila mambo itakuwa mzuri, kwa sababu umesema kitu hapo, kasema hapo awali hakuna hoteli ambayo ni kubwa iko katika eneo, iko katika wodi ya Bulapesa, lakini umesema barabara zikikuwa mzuri, kila kitu kitakuwa, hoteli zitaanza kujengwa huko kwa sababu barabara kutakuwa na mahali pazuri pa kupitia. Na tukiendelea, Mheshimiwa Waithaka, kuna zile changamoto ambazo tunaweza sema unaweza kuwa unakumbana nazo, kwa sababu tunajua hakuna mtu akumbani na changamoto. Rais anakumbana na changamoto, gavana anakumbana na changamoto, pia mwanabiashara pale anakumbana na changamoto. Ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukizipitia na ambazo unajua siku moja ikifika zitaweza kuwa umezishinda na mambo itakuwa mzuri? Tueleze kinagaubaga ni changamoto zipi pale unapitia haswa wakati uko kukiti katika pale wodi ya Bulapesa.
Asante sana. Hiyo ni swali nzuri. Kwa kazi yoyote, hakuna kazi haina changamoto zake.
Iwe ni rais, iwe ni governor, iwe ni senator, iwe ni women rep, iwe ni MCA, kuna changamoto za kazi. Kwa kazi yote, hata kwa nyumba kuna changamoto. So, na Mungu nafikiri aliweka hizo changamoto ndio tuweze kukua. Kama MCA, changamoto, unaweza kuwa kuna kitu unataka kufanyia watu, lakini inakuwa wewe mwenyewe si final. Ni lazima urequest, na si request si yako peke yako, request inakuwa mingi. Kama tuseme, unaona kama Bulapesa tumejengewa barabara tano. Can you see zile ambazo ni tano sasa within nini. Lakini kama mimi ningeulizwa, ningetaka kila pahali Bulapesa yangu ikae vizuri, iwe barabara zote zimetengenezwa, zimewekwa hata lami ama cabro, lakini inakuwa changamoto ya uchumi na pesa zile zinapatikana ama ile inakuwa inatengewa ward haitoshi. Na si kusema ati ni kunyimwa nanyimwa, ni kwa vile hata wao ile kitu inakuja ikiwa kidogo. Sasa inakaanga yule mwenye kuangalia anakaa kama, unaona mama akipika chakula na ako na watoto wengi, si lazima agawie kila mtu kidogo kidogo? Si, lakini it is not enough kwa kama vile mwenyewe mimi ningetaka. Na hiyo ni changamoto. Pia kuna kitu ingine, unajua watu hawaelewi ile changamoto ambao tunapitia. Kuna kazi ambayo inakuwa ni ya nini, ni ya MP. Kuna barabara ambazo ni za MP, kuna barabara ambazo ni za national government, lakini kwa vile iko kwa constituency, kwa ward yangu, kila mtu anaona Waithaka ndio anatakikana atengeneze. So mimi naambia watu, ile tu barabara ni hii tudogo tudogo, ndizo twa county, lakini hata hizo tumejaribu kuongea hata na wale watu ambao ni wa national, tuone vile changamoto hizo zinaweza nini kuondolewa na tuweze kusolve hizo problem, because mkiangalia kama hapa pahali hii Waso Primary School ama Waso Primary School, hata hapo chini kuna daraja inaitwa ya Kinondo. Hizo daraja zimeharibika kabisa na inaserve watu wengi. Kama hiyo Waso iko na secondary na primary, inaserve hata Sacred Heart, inaserve mpaka Lions. So, na watu ni wengi pande ile. So hiyo daraja, ni ombi langu wale wataweza kusikia, kama ni watu ya kura, wajue ya kwamba hiyo barabara, hiyo daraja, tusingojee mkasa itokee, kwa vile mimi nimejaribu kwenda kwote kwa ofisi zao, ndio tuweze kuona hiyo daraja, hizo daraja mbili zimetengenezwa, na zingine unajua hazitoshi, unaona, lakini hizo it is disaster in waiting. Lakini mimi naona, lakini hiyo ni challenge because there's nothing that mimi sina pesa yangu ya kufanya hiyo, iko na department zingine ama sehemu ingine ya serikali. So hizo ni challenges. Na watu pia hawaelewi mipaka. Can you see? Unajua watu kama hawaelewi mipaka na watakulaumu for everything. Lakini kuna zile ambazo ni zangu na nikilaumiwa zile ni zangu, hiyo ni sawa sawa. Lakini unaweza laumiwa hata na vitu ambazo we huna nguvu over them. So hizo barabara hata si ya county, si ya governor, ni ya national government.
Shukran za dhati, mheshimiwa. Na kuna utafiti mwingine ulikuwa unafanywa na umefanywa, ukaonyeshana tangu uchukue usukani katika wodi ya Bulapesa, pale usalama imeweza kuimarika. Tukiweza kuangalia hapo awali kulikuwa hakuna usalama, kwa sababu pale tulikuwa tunasikia kila siku vita, kila siku Bulapesa watu kuibiwa. Lakini kwa sasa hivi kuna utafiti unaendelea na umeonyeshana kweli Bulapesa usalama umeweza kuiboresha. Na utatueleza kwa kinagaubaga usalama umekita aje mzizi ama umefanya aje ukaweza kufikia hapo ambapo usalama naona uko sawa ikilinganishwa na hapo awali?
Asante sana kwa hiyo swali. Mimi ni kumshukuru Mungu. Na nataka kuambia watu wetu, vitu zingine haifanyiki kwa ile ati, kwa ile kifua.
Mimi nimeweza kwenda kwa vitengo zile za security, nimeenda kwa county commander, nimeenda kwa OCPD, nimeenda kwa county commissioner, nimeenda hata kwa maofisa wale wanahusika akina assistant commissioner, nini, county commissioners wale wa area. Tumeongea na kuna wakaniambia, nikawaambia ile shida sisi tunapitia, na pia hata watu mlikuwa mnasikia nikiongea hata kwa redio nikiambia watu maneno ya security. Pia security ndio kuweze kuimprove, ni lazima hata mwananchi hata pia naye aweze kupasha hata security nini information. So mi nashukuru vitengo za security zimefanya kazi mzuri kabisa kabisa, na pia nashukuru hata Minister wa Internal Security Bwana Kindiki kwa ile hatua amechukua ya kuhakikisha every part ya security iko na officers wake wanafanya kazi. Unajua wakati mwingine tulikuwa tunalaumu, lakini how have we empowered those people with information? Kwa vile wakora tulikuwa tunakaa na wao, na wewe unajua mtu ni mkora na husemi. Unajua hata mtu ya security is not, si malaika. Sisi ndio tunakaa na hao na tukiwasema ndio mnaona security imeanza kuimprove because sisi tunafanya kazi tukiwa kama kitu kimoja. So mimi nashukuru sana County Commissioner, County Commander na officers wake kwa kazi nzuri. Najua challenges ziko, najua kuna wizi hii kidogo kidogo haiwezi kosa, lakini pia ile ningeomba, na najua hiyo ni inatuhusu MP na county na governor, tunataka mataa mingi. Najua tukiwa na mataa ambayo pia inafanya kazi, mwizi hataki pahali pale iko na mwanga. Kwa hivyo tuongezwe mataa kama ni Bulapesa, kuna area mingi hata naenda, hata jana nilikuwa nazunguka nikakuta wananchi wanataka hiyo taa ndio hata area ziweze kumulikiwa sawa sawa, security iwe sawa, hata mtu akitembea anatembea akiwa nini. Na nashukuru because wakati ule security ni mzuri, hata watu wanafanya kazi. Mama yule alikuwa anatoka anafunga soko yake saa 11 ndio asiibiwe, sasa anafunga hata saa 1. Wale wako na maduka, hata mtu anaweka duka yake mpaka saa 3. Tungetaka hata Isiolo iwe a 24 hours economy, kama vile nimetembea kwingine unakuta watu hawalali. Sasa na kama watu halali ni biashara wanafanya, hiyo ni kuongeza utajiri kwa hiyo county ama nchi.
Shukran za dhati mheshimiwa. Tukienda kwenye swali lingine, kuna maono yako haswa kwa eneo wodi ya Bulapesa. Ungependa Bulapesa ifike wapi kimaendeleo, na ni maono gani uko nayo haswa? Unajua kuna ile maono mtu ako naye katika wodi yako ya Bulapesa. Maono yako ni yapi haswa katika wodi ya Bulapesa? Nyuma ya miaka ingine 5 ama miaka 3 ama miaka 10, Bulapesa itakuwa imefika kimaendeleo kiwango kipi?
Vision yangu ya Bulapesa ni iweze kukaa kama town zile zingine, sehemu zile zingine za town kubwa vile zinakaa. Kwa vile sisi tumebarikiwa kama watu wa Bulapesa, tuko kwa CBD katikati kule, biashara inaweza kufanywa na inoge kabisa. Sisi tumebarikiwa. Kama juzi nilikuwa naongea na mkubwa wa anaitwa Osman, huyo ambaye anasimamia municipality. Nikimwambia ile maono niko naye, naye aniambie ile maono pia ako naye ya nini. Unaona pale kama pale Mabatini kuna space. Aliniambia kuko na plan hata ya kufanya hizo slums ziwe upgraded kama vile mnaona Nairobi. Kwa vile tusisahau Isiolo ndio center ya Kenya. Na dunia yote inaangalia wapi? Inaangalia Isiolo. Na watu wasiogope ati kusema ati Isiolo ni utajiri wanatuletea. Unaona? Wakituletea utajiri hiyo, hata zile makazi inatusumbua, tukiwa tumepea watoto wetu skills, sasa hata watapata kazi. Unaona? So mimi ile maono niko nayo ya Bulapesa na ni ile town iko na mabarabara mzuri, pale security pia ni mzuri, pale masomo inapatikana na watoto wetu wanasoma.
Kama juzi tumepeana bursary, lakini hiyo pesa ambayo haijatosha, unaona, ni vile tunasema pesa ni kidogo. So watu wale ambao walipata ni wachache, ni watu 800, unaona, lakini tulihakikisha ya kwamba kwa vile kuna kitu tunaita clusters, sheria. Mimi ni mtu anapenda kufuata sheria sana, Bwana Lewis. Sasa sheria inasema namna hii, watu wachague watu wao wale wanajua kwa hiyo cluster wanajua maskini. So watu hao walichaguliwa, tumefanya kazi pamoja na hao wakiongozwa na admin na pia mimi tulikaa na tukagawa hizo form na njia ile ya haki. So ile kitu ningeambia watu hahakikishe wale maskini wale ambao hawajiwezi waweze kupata nini hizo forms, kwa vile wakati ule umesomesha hiyo mtoto ambaye hajiwezi, hiyo ndio inaweza fanya hiyo mtoto anakaa hata mpaka State House, wanakaa na makings juu ya masomo. Kwa hivyo tujaribu tuone vile watu wetu ambao watasoma, na sisi kama serikali, ni county ya assembly ya Isiolo na serikali ya Isiolo tunataka tuendelee progressively. Kama sasa tuliweka 75 million, tunataka next time tuweke hata 100 million ndio iweze kufikia watu wengi vile inatakikana. So hata ombi la, yani maoni yangu ni tuwe kama kaunti ya Mandera. Unajua kaunti ya Mandera wamewekea watu wao 300 million. Unaona? Ya nini? Kwa vile masomo ndio inaweza, hebu imagine watu 300 million, si unaona karibu Isiolo yote tu watoto tungepeleka shule bila, unajua maskini ni wengi, hawa wa maskini tungewapeleka shule. So ni ombi langu progressively, najua naye pia mgao ya pesa yetu ni kidogo, na ile pia ningeuliza hata serikali ya county tujaribu vile tuwezavyo. Kuna kitu tunaita nini, own source of revenue. Kuna area nyingi sana sisi kama nini hatujatap kama watu wa Isiolo. Unaona, tungekuwa na own revenue because mi najua kama sasa tumeraise almost 100 sijui by this financial year sijui 170 million, lakini we have got the potential to raise even half a billion. Can you imagine what half a billion can do to Isiolo kama hata ingekuwa imewekwa kwa mabarabara na masomo just from our own source of revenue, hatungekuwa tunahangaika. So maono yangu ni vile tuweze ile ambayo tuone vile tutaweza ku raise our own source of revenue tukiwa tunatarajia serikali kubwa, lakini pia yetu tuwe tumeitengeneza. Kwa hivyo hiyo ni ombi langu na ni maono yale nakuwa naye ya kwamba that if hiyo tunatakikana tuichukue, kwa vile hiyo pesa inaweza tufanyia, hiyo inaweza somesha watoto wetu, inaweza tengeneza hii mabarabara na Isiolo. Unajua kama hapa town ni pahali kidogo sana. Hebu imagine hizo barabara zikiwa zimewekwa lami, hata hizo tuvichochoro namna hii, si hii town itakaa maridadi? Hiyo ndio maono yangu, ati Isiolo ikae maridadi, na hata kule kwingine pia tufikirie hata huko ndani ndani, si kufikiria tu ati unajua Isiolo yote ni yetu. So when we plan, we plan Isiolo general, kama ni Marti, kama ni Garbatura, kama ni Oldonyiro, kama ni Sericho, zote tuna plan pamoja, ndio town hizi zetu zikikua, hata job creation, job zitatoka huko na watu wetu, vile watu walikuja Isiolo, si hata wengine sasa badala ya kutoka Sericho kukuja, si wangekuwa wanafanya kazi huko, ama watu wanatoka hapa wanaenda kufanya kazi. So hiyo ndio maono yangu ya kwamba siku moja tutakuwa Isiolo, hata Kenya generally, vile wazungu wanaitisha wafanyikazi kutoka nje, hata sisi watu ya Kenya, badala ya vijana yetu kuhangaika wakitafuta kwenda hata nje, wawe wengine wanakuja kutafuta kazi hapa, kwa vile we will be exporting job. Nini tulikuwa tuta import workers tukitengeneza economy yetu. Kwa hivyo generally hiyo ndio maombi yangu. Sitaki my grandchildren, vile watoto yangu wamehangaika wakitafuta kazi, nao wajukuu yangu wahangaike. Sasa ni tutengeneze economy yetu, serikali yetu, vile tuone vile tunaweza tengeneza kama kwingine walitengeneza. Why not us? We are endowed with a lot of resources, especially kama tukiangalia our county. Our county is so rich.
Can you see? Tumeenda nje tukakuta pahali kwingine ya kwamba tu ni jua tu, and those people are very rich. Hakuna kitu wanaweza panda imee, lakini vile wametumia their resources ikirudi kwa watu yao imeweza kuwabadilisha na wakawa sasa wao ni matajiri, wao ndio ati watu wanaenda kutafuta kazi huko kwa jangwa na si jangwa ati hapa, unajua hapa Isiolo si jangwa. Ukiita Isiolo jangwa, hata mtu ya huko anaweza ita wewe mjinga, anaweza kueleza wewe hujui jangwa ni nini, unaona? Because huko ni ile jangwa jangwa kabisa. Can you see? Ile ni mchanga tu, unaona? So mimi masomo ile nilisoma huko, niliona tunaweza badilisha nchi yetu na ikae kama ile ingine. We can start with Isiolo.
Aya, shukran za dhati Mheshimiwa David Nyoro Waithaka. Naona tumefikia tamati, lakini ningependa kusema hivi. Umesema kama si sasa ni sasa hivi, na tena ningependa kuambia wakazi wa eneo ya Bulapesa pale ama haswa kwa taifa letu la Kenya, ni vizuri kupatia kiongozi wako wakati aweze kufanya kazi, na baada ya miaka 5 pale ndio tutakuwa tunasaisha ile mtihani. Lakini ukisema katikati hapa kuanza mambo mingi ya fitina kupanda kushuka, haitawezekana. Patia kiongozi wako muda afanye kazi na matokeo tutaweza kuwa tunayapata. Na shukran sana kukubali wito wetu mheshimiwa, kwa sababu kuna viongozi wengine walishapata kiti, lakini tungewaita kuja hapa hawangeweza kufika kwa sababu angetupatia sababu moja pale na mbili, lakini umeweza kuitikia mwito wetu. Shukran na kongole kwako, na endelea kufanya kazi. Majaliwa tapatana, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri.
Asante sana. Hii ni ombi langu leo, hata nimetoka nyumba ya Mungu, ilikuwa ombi langu, naomba namna hii: sisi kama viongozi tuweze kushikana, tusilaumiane, tufanye kazi pamoja kama tunataka kuendesha hii kaunti yetu ya Isiolo. Kumekuwa na hiyo shida kidogo kidogo, lakini Mungu atatuwezesha kupita. Lakini ningeomba viongozi wote, kama iko shida, tunarudiana, tunakaa maneno ya nyumbani, tunamaliza, tunasonga mbele. Kwa hivyo viongozi wote wa Isiolo, ningewaomba kama tunataka Mungu atubariki, wacha tuwe tukae pamoja, tuongee zida shida zetu bila kupigana, tukubali pale iko makosa, tukubali pale hakuna, tujue tupange the Isiolo that we want, kwa vile tunataka Isiolo ile kwa miaka ingine ile iwe ndio inaongoza Kenya. Kwa hivyo hiyo ni ombi langu kwa viongozi wote wa hali zote, tukae tuongee, tuone vile tutachart the way forward, kwa vile wakati ule watu wanakuwa wanapigana, hakuna pahali watu wanakuwa wanaenda. So tufanye kazi pamoja, iwe ni governor, iwe ni senator, iwe ni women rep, iwe ni MP, MCAs, watu wale ambao wamepewa kazi na governor, tukae tuchart way forward, tuone vile tunaweza, because after all sisi ni watu ya Isiolo, hakuna pahali ingine ambapo sisi tunajua, naona, na sisi ni watu ya Kenya. Kwa hivyo tukae tuongee hii marumbano tumalize, tusonge mbele, because it is the only way tunaweza fanyia watu ya Isiolo haki. Otherwise, Mungu awabariki sana.
Kwa kusema kweli, wahenga na waenguzi hawakukosea waliposema fahari wawili wakipigana ni nyasi inaumia. Na hawa fahari ni kina nani? Fahari ni viongozi wetu na nyasi ni sisi aswa wakazi wa Isiolo. Hapo naunga mkono viongozi washikamane pamoja, wafanye kazi, na kama kuna tatizo lolote pale wakaweza kukaa katika meza moja, wazungumze na hayo mashida yakaweza kuisha. Nikimalizia ama nikifungafunga mahojiano yetu ya siku ya leo, naitwa Lewis Mutwiri, Sauti Komavu. Tupatane majaliwa yake Mwenyezi Mungu siku ingine.